Katika madhabahu. Simama na miguu yako. Uandae mikono yako. Andaa mikono yako, andaa mikono yako vizuri. Vizuri, vizuri. Gonga ya kwanza, ya pili, ya tatu. Amen.
God bless you. Tigawa mwana wakwa kindo ĩrĩa ũcia ngoro yakwa yahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩra gatĩrĩ mothe mekĩkaga one wega igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai
Nishika. Nĩguo wĩkaga magegania ũiyũrĩte
hinya
na nĩkĩo
ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno
nĩkũme
nyarĩ nawe wĩ mũtũĩrĩri.
wĩ
Haleluya. Nataka ufungue nami kitabu cha Mathayo mlango wa 5, lakini nataka tusome mstari huo wa kwanza mpaka mstari wa 10, wa 11. Mathayo 5, tuanze mstari wa kwanza tuendelee hadi mstari wa 11.
Mathayo 5 mstari wa kwanza. Naye alipoona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, Heri, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno mbaya kwa uongo kwa ajili yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Leo nataka kuongea habari ya kuwa mwana wa Mungu halisi. Praise the Lord. Neno limeanza kusema ya kwamba Yesu alipoona makutano, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Alipoyaona na akaona vile wamekutana, akachukua wanafunzi wake kando, praise the Lord, ili awafunze vile wanastahili kukaa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jambo la kwanza, lazima uelewe ya kwamba hawa wanafunzi walikuwa na Yesu, si kama sisi tunajitembeza sisi wenyewe. Hawa walikuwa na Yesu. Praise the Lord. Lakini hawakuwa wanaelewa yale mambo ambayo Yesu anaongea. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini walikuwa karibu na yeye. Haleluya.
Amen.
Na alipokuwa akiongea, akaanza neno likatwambia ya kwamba akaanza kuwafunza. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo nataka nikufunze vile unastahili kukaa na huyo dada yako. Maisha yangu yote ambayo nishakaa, shughuli zangu zote nishafanya, sifanyii kwa familia yangu. Haleluya.
Amen.
Mimi nafanyanga mambo yangu yote na watu ambao ni watu wa Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Na ninaposema watu wa Mungu, nasema watu wale ambao tunakaa pamoja na wao. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na wakati niliona ya kwamba ninapofanya kazi yangu na watu wa Mungu, nikapotoka, nikaachana na familia yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Familia ni nzuri na inastahili kupewa heshima. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna mahali inaweza fika wakuache. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na wakisha kuacha utatembea wewe mwenyewe. Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Si mama ana familia. Haleluya.
Amen.
Nini naona nyumba yake tugithie uthoni wa Muriuki. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alielewa si familia yao inaweza. Bwana atukuzwe.
Amen.
Mungu anapotutangulia tutapata kibali. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wapendwa, hata ninajaribu kuchukua ile picha inanishinda. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hatukuwaomba fedha. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lakini tunakuja kuwaomba fedha nĩ tũrenda gũthiĩ kũracia. Bwana atukuzwe. No tũkũmwĩtia. Haleluya. Githĩ yaikio ndĩgĩikagie rĩngĩ.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Wakati Yesu alitazama hawa watu akaona hawana kuelewa, hata hawajielewi kamwe. Hawa watu walikuwa wakitembezwa na Yesu mwenyewe. Praise the Lord.
Amen.
Matendo yao ilikuwa wakae kwa Yesu. Kwa hivyo kila jambo walikuwa wanatarajia Yesu awafanyie. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na wakati aliwakalisha chini, akaongea katika mstari wa 3.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Alipotangulia alianza, ni heri maskini wa roho. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa na umaskini ndani ya roho yako, inamaanisha ya kwamba lazima Mungu akutangulie na afanye utafute ufalme wa mbingu, kwa sababu neno limemalizia kwamba kusema ya kwamba ufalme wa mbingu ni wao. Haleluya.
Amen.
Hawa watu hawakuwa wanajua hivyo, kwa sababu walikuwa wanakula vizuri. Kama Petro iko wakati kodi walikuta watosha ushuru. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaitishwa ushuru. Praise the Lord.
Amen.
Petro akaambiwa nenda baharini na ile samaki utashika ndani ya mdomo wako utoe hizo fedha. Praise the Lord.
Amen.
Na akakimbia akashika samaki akaleta pesa ya ushuru wa Yesu.
Na akaambiwa na hizo zingine hata wewe toa ushuhuda. Bwana atukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo inamaanisha ya kwamba iwapo tutatembea na Yesu, kila jambo litawezekana. Praise the Lord.
Amen.
Haijalishi watu wanakuonaga wa mtu ambaye haaminiki. Bwana atukuzwe.
Amen.
Niliwaambia lazima muondoe madharau juu yenu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Tondu hĩndĩ ciothe ũikaraga wĩmenete, ngoro yaku hĩndĩ ciothe ĩikaraga ĩkĩnugunĩkaga, ngoro yaku hĩndĩ ciothe ĩikaraga ĩ nyibu. Praise the Lord.
Amen.
Na ukitafakari unaona hauna maana wewe. Praise the Lord.
Amen.
Una maana. Heri maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa mbingu ni wao. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna wakati tukiwa na watoto wawili, Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi hatujawahi vaa katambara, hata kama mifuko haina chochote. Inacho fact, Mungu alikuwa anatufanyia kitu. Ukituona maidia, simama kuja hapa. Tukitembea watu wanaona ukweli wa mambo. Hawa watu wana elfu, hata nikiwaitisha 10,000 watanipa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Boys zetu mbili, sababu tulikuwa na boys mbili, ukiwaona wamevaa suti ile ambayo ninayo. Na wakati huo tuko hivyo thĩna ũrahuha mĩrũri nyũmba itũ, ona tũrainũka tũtekũmenya tũrĩthiĩ kũrĩ andũ. Praise the Lord.
Amen.
No Ngai ndarĩetĩkĩra tũconoke tũhane andũ maiyũrĩtwo nĩ thĩna. Praise the Lord.
Amen.
Ndetirwo harambĩ ĩmwe nĩ Kamaru, ngĩũka ngĩra mwendwa wakwa, rĩu haha ndetwo harambĩ na nĩndamwĩra nĩngoka, na ndĩretwo harambĩ mũgeni wa gĩtĩo, ũcoke ũcũthĩrĩrie gwa Kamaru ageni arĩa metĩtwo kũu nĩ ageni a mũthemba ũrĩkũ. Ngĩra mũtumia wakwa na nĩngathiĩ na ndiramaka. Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Heri maskini ya roho, kwa sababu ufalme wa mbingu ni wao. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa yakinyire, ndathire kũrĩ arata akwa, ndakora mũrata ũrĩa ndakora makahe mbeca itaraimagine. Ona ũrĩa ndakora akahe mbeca. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na 50,000 na tutiacirĩire hwaĩ-inĩ, twarĩte na hwaĩ-inĩ ũcio twanyuĩte turungi na 50,000 twĩnacio. Praise the Lord.
Amen.
No ngĩrũgama kuo, ndarũgamire ngĩheo gĩtĩo tondũ ageni arĩa metĩtwo othe marĩ thĩ yakwa. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Ngai nĩatĩithagia arĩa othe mamwĩhokaga.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Heri maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa mbingu ni wao. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nikasimama nikatoa 50,000, watu wote wakainama. Haleluya.
Amen.
Coka ngĩongererwo andũ arĩa marĩ kũu, ngĩmera mũnyongerere, makĩnyongerera ngiri 20. Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Wakati wowote mpendwa utaishi, be confidence you are going to win and you are going to conquer the nation. Hallelujah.
Amen.
No mũhaka ũtuĩke mũndũ wa kũhota thĩ. Bwana asifiwe. Nĩgetha nake Ngai akuoe akwambararie.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Akafunza wanafunzi wake, heri maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa mbingu ni wao. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mũndũ wothe angĩtuĩka mũthĩni wa ngoro, naguo ũthamaki wa Ngai no mũhaka agĩe naguo. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ũratuĩka mũthĩni wa ngoro atĩa? Ũtharia waria thĩinĩ waku ũkauga ca, niĩ ndĩ mũhonoku. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ũici waria thĩinĩ waku ũkawĩra ca, niĩ ndĩ mũhonoku, tondũ macio nĩmo motonga marĩa caitani arehage. Ũiru waria thĩinĩ waku ũkamwĩra ca, niĩ ndĩrenda gũtuĩka mũthĩni, ndirenda gũtuĩka gĩtonga kĩa ũiru. Haleluya.
Amen.
Ukaregaga, unakataa mambo ingine, ndiposa uwe na share katika ufalme wa Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Uliza mwenzako, wewe uko aje? Haleluya.
Amen.
Uko aje? Niĩ ndĩronire mwana raini harĩa kĩgongona-inĩ, niĩ ndĩrahotwo nĩ ndeto ĩyo. Ĩgithĩ kanitha no njĩcirie maũndũ manene ũũ. Praise the Lord.
Amen.
Inachofact niliangalia nikaona kama ninakosea. Haleluya.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Heri maskini wa roho. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yesu akaona hilo jambo halitoshi. Verse 4.
Heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa.
Praise the Lord.
Amen.
Huzuni unapokuja ndani ya moyo wako, naye Yesu mfariji wa mioyo yetu lazima awe akikukaribia ndiposa akufariji. Praise the Lord.
Amen.
Ni fedha zimekuwa huzuni yako, ni watoto wamekuwa huzuni yako, ni familia imekuwa huzuni wako, ni mali imekosa ikawa huzuni wako. Kuna mfariji ambaye ako mbinguni. Jina la Bwana lipewe sifa. Alikuwa anataka mioyo yao ielewe vile wanastahili kukaa. Macharia kwĩ Ngai wĩ matu-inĩ wonaga mũthenya ũrĩa warĩ mũthũku mũno. Haleluya. Mimi naona Macharia na shukuru Mungu. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mũthenya ũcio wokĩte kwĩ mũthenya wao, mũthenya ũcio tũngĩacokaga gwĩtwo tũkĩrwo Macharia ndarĩ ho. Bwana asifiwe. No mũthenya ũcio wao rĩrĩa wakinyire nĩ tondũ wa Macharia kwenda Ngai, Ngai akĩmũnyita akĩmweheria agĩtiga ngari ĩgĩthira.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ngari no yoneke no we ndũngĩoneka rĩngĩ. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
And you are going to go far today. From today, you are behind.
Amen.
You will be happy.
Amen.
Na kutoka hapa utaona, utanawiri. Familia yenu yote itakuinamia. Praise the Lord.
Amen.
Kwa sababu Mungu alikuwa anafunza ya kwamba anaweza kuondoa na kufanya mpya, akutayarishe, akupee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni tondũ Ngai witũ nĩwe ũnyamarũmaga ngoro. Bwana atukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Si kawaida gari ikwishe.
Hana mahali. Ai, ai, hapana. Githĩ ndĩratuguta nekuo. Ĩrathiĩ ũrĩa ĩrenda ekuo. It's not normal. Barikiwa na mkono wa Mungu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Heri wale wako na huzuni, kwa sababu Mungu atawafariji. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Rĩrĩa waikara kũrĩ Ngai, wakati wowote unapokaa katika Bwana, siku ya huzuni inaposhuka, naye Mungu hushuka pamoja na huzuni, anakufariji. Praise the Lord.
Amen.
Wakati Yesu alikuwa akifunza, alipokuwa akiteua wanafunzi, alipata wanafunzi 72 na akawaita. Haleluya!
Amen.
Na wakaja. No rĩrĩa matwaranaga, magĩtwarana, makĩambĩrĩria mĩtugo. Praise the Lord.
Amen.
Wakaanza tabia, na katika ile hali akawaambia, lazima muamue mkule mwili wangu na mkunywe damu yangu. We hatari ikaingia. Wapendwa, lazima tukule damu na mwili wa Kristo ndiposa tuweze kunawiri. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na wakati aliwaambia hivyo, wakaulizana, huyu mtu anatuambia namna gani? Inawezekanaje tukule mwili na damu yake? Praise the Lord. Waligeuka watu 70 wakarudi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
12 walipobaki akawaita, akawaambia, hata nyinyi mnataka kwenda? Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Petro akaruka akamwambia, hapana, hatuwezi enda, ni wewe unao uzima wa milele. Akawaambia, hata hivyo ndani yenu kuna mmoja wa shetani. Praise the Lord.
Amen.
Na ishafika hivyo hata kwa madhabahu hii. Kuna wakati nilikuwa na watu 80. Praise the Lord. 80. Na watu 80 walikuwa wanatoa sadaka ya 150. Wale wasomi, hebu niambie, kila mmoja alikuwa anatoa ngapi? Hallelujah.
Amen.
Ũguo no matiakinyĩtie shilingi 3. Hawakuwa wamefikisha shilingi 3. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikaenda kuomba, nikamwambia Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya hawa wateule wote umenipa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Usiku wa manane Mungu akanifikia akaniambia, mwanangu, ondoa hofu ndani ya moyo wako. Hii madhabahu nitaiosha. Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuoshwa kwa safari ya kwanza kulioshwa watu 30. 30 people they go. Hallelujah.
Amen.
Nikabakisha watu wangapi? 50. Hallelujah.
Amen.
50 tukakaa almost a month, wakaondolewa wengine 30. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nimebakishiwa wangapi? 20. Hofu ya tatu ile kubwa, kukaondolewa watu 13, wakabakia 7.
Praise the Lord.
Amen.
Mungu akaniambia madhabahu ni safi. Na sasa ngoja uone, ukae ungojee mimi nifanye kazi yangu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Nilipoona ni watu saba wamebaki, nikawaita mkutano, nikawaambia sasa, hata nyinyi mnataka kwenda. Praise the Lord. Kwenda kuthie.
Amen.
Akaniambia hapana, hatutaenda. Bwana atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali tulikuwa tunalipa 1,500. Hiyo nyumba ilikuwa inafungwa kila wakati. Praise the Lord.
Amen.
Cũcũ nderaga Waruci mũthenya wakinya wa Friday na Waruci ũmenye wega, ngamũhũrĩra thimũ na ũmenye wega hau nja yaku nĩ nene mũno, nĩho ngarehe acirika yakwa, nĩho tũgathomera tondũ ndahingire ira. Manjĩra na kaĩ mũhunjia nĩ ũngiaga ĩ, ũkaiyĩra cabi ũthiĩ ũhingũre na wacoka mwathoma mkujia funguo wende ufungue, na baada ya ibada ufunge na uniletee funguo. Na Jumapili nĩguo ndekaga cũcũ, ngathiĩ ngahingũra tũgathoma, ngacoka ngoya cabi ngatwarĩra Waruci, nĩndahinga ke cabi ciaku. Praise the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wakati Mungu ako na watu, hakuna jambo linaweza kuwalemea. Bwana atukuzwe.
Amen.
Wakati huo huo ndio tulipata mtu akatuambia nataka kuwalipia hii hall mwaka moja. Jina la Bwana lipewe sifa. Watu saba.
Amen.
Na watu saba ndio niliona wanatoa almost wanatoa kama 300, 500, watu saba. Na baada ya hiyo ndipo niliona fungu la kumi likitolewa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ndio sababu Yesu anawaambia heri wenye huzuni ndani ya mioyo yao, kwa sababu Bwana atawafariji. Praise the Lord.
Amen.
Faraja za Bwana si faraja ya mke wa mtu. Faraja za Bwana si faraja za ndugu yako. Faraja ya Bwana sio faraja ya waume wenu. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya. Hata faraja ya Mungu haiwezi linganishwa na faraja ya mzazi.
Amen.
Ile ndĩrona mũciari nĩaratiga mwana na akamũte. Praise the Lord. Kwa sababu ana faraja ndani ya moyo wake.
Amen.
Mahali tumefika imegharimika mkono wa Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Onage tũmũndũ tũtũ atĩ nĩ tũnini na ũkonaga tarĩ athĩni. Nĩ ũrona mbeca iria maruta thaa ici. Haleluya.
Amen.
Ti athĩni aya. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na waombeaga. Mstari wa 5.
Heri wenye upole, maana hao watarithi nchi.
Heri wenye upole, sababu hao ndio watarithi nchi. Mwathani arogocwo.
Amen.
Mtu ambaye ana upole wa moyo lazima Mungu naye aje wakae pamoja, kwa sababu upole wa moyo unaposhuka ndani ya moyo wako ũthĩnagio nĩ mũndũ ũcio mwĩ nake, ngoro yaku ĩgathĩnaga na ũkagĩaga na thĩna mũingĩ mũno nĩ tondũ wa mũndũ ũcio ũkĩona akĩnyamarĩka. Wapendwa, hapa kuna tunda nataka likae ndani yenu. Praise the Lord. Mwenye upole lazima awe akitafakari usiku na mchana maandiko. Mwenye upole lazima ndani ya moyo wake kuwe na tunda.
Nchi. Bwana atukuzwe.
Amen.
Alikuwa anawaambia haya maneno ndiposa wabadilike. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
You are supposed to understand tunatembeaga namna gani na Mungu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Iwapo unataka Mungu aingilie kazi yako, lazima uwe mwaminifu. Na nilipokufunza uaminifu na ukawa mwaminifu, ukweli wa mambo, you are different to the other people. Jina la Bwana lipewe sifa. Iwapo utabadilika, lazima karama za Roho nazo zitembee katikati yetu. Wengine ni manabii, lakini kwa sababu ya kuchokorwa na mawazo na shida, unabii ukatoweka, akawachwa mtu ambaye hana kitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Mstari
Mstari wa 6.
ya
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
ng'aragu ya gwĩka wega. Bwana asifiwe. Ati unapokaa maisha yako haina amani, unapoona mama Echo vile anataabika, unapokaa, unapoona yule mwingine ana shida, moyo wako hautulii.
Amen.
Praise the Lord. Kushinda haya yote ndiposa ushindishwe, ni kwa sababu ya njaa na kiu ya kutenda mambo mema. Yesu akawaongelesha, akazidi kuendelea, akawaongelesha, wanangu, na waongelesha siku ya leo, mioyo yenu iwe na njaa na kiu ya kutenda mema kama vile mmefanya, kwa sababu kutoka leo imenakiliwa mbinguni kumbukumbu ambayo haitasahaulika ya kwamba umewasha mtu fulani, ndiposa mapenzi ya Bwana ionekane juu yake. Haleluya!
Amen.
Lazima Mungu aonekane, lazima Mungu akutembelee. Umeona umefanya kitu ambacho unaona tu ni rahisi. Praise the Lord. But it's not easier.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Si kawaida. Kiumbe Bwana. Jina la Bwana lipewe sifa. Kongrasi ya kina ti ũhoro ti hahogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu jambo ambalo umefanya si kusema ya kwamba ulikuwa umesiba umetoa fedha ile mabaki. Praise the Lord.
Amen.
Ni kujifinyilia ati hata kama nina hali hii na mimi nataka nikusapoti huyu, ndiposa Mungu unikujie. Praise the Lord.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kuna Mungu mbinguni awasao watu wake. Kuna Mungu mbinguni atembeaye na watu wake. Kuna Mungu mbinguni atazamao watu wake. Praise the Lord.
Amen.
Agũkĩra ũcio ũngĩ ũmũrie, ĩ wewe wĩ wao? Haleluya, wewe ni wa nani? Bwana atukuzwe.
Amen.
Ni Vyema kujua baba yako. Haleluya.
Amen.
Ni hinya muno, ni ngumu sana uone Mama Mburu akienda kuita watu wengine baba huko nje. Praise the Lord.
Amen.
Anajuaga baba yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kumaanisha nini? Lazima tuchukue msalaba wa Bwana. Lazima tukae kama Bwana. Lazima tuende na Bwana. Lazima tufanye kama Bwana. Kunena kwetu tunene maneno ambayo ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Eheria maũndũ maya mangĩ ma tũhũ thĩinĩ waku. Praise the Lord.
Amen.
Ondoa mambo ya bure ndani ya vinywa vyenu, ndiposa muone ukuu wa Bwana ukitamalaki katika maisha yenu. Praise the Lord.
Amen.
Mstari wa 8.
Mstari wa 8. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Ki iko hapo sasa. Haleluya. Unaweza kuwa unatabiri, unaweza unaona mpaka unaona mtu ndani ya tumbo yake, unaweza kusikia sauti zote. Haleluya. Bila moyo safi you are nothing. Praise the Lord. Tuikie atia. Haleluya. Lazima tuwe na mioyo safi. Mnajua kuingia katika wokovu tuliingia kwa nguvu. Praise the Lord. Si kwa hiari. Haleluya. Mahali tulitolewa na Mungu, shetani hangeweza kukubali tutoke huko, lakini ni cha nguvu. Praise the Lord.
Amen.
Heri wenye mioyo safi, sababu watauona ufalme wa Mungu. Bwana atukuzwe. Tunapokuwa na mioyo safi, tutafukuza umaskini. Tukiwa na mioyo safi, tutafukuza magonjwa, kwa sababu moyo safi unaelewa kutoa vitu ambayo ni ya Mungu. Bwana atukuzwe.
Amen.
Moyo safi unafanya vipawa vya Roho vipate nafasi ndani ya moyo wako. Usafi wa moyo unafanya Bwana atengeneze platform ndani ya moyo wako, na anasimama uko. Haleluya. Na rũgama thĩinĩ wa ngoro yaku gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgwĩtiria. Jina la Bwana lipewe sifa. Ona gĩkuũ gĩoka akĩaranĩria gĩkehera mbere yaku.
Amen.
Gũthaitha ndungata cia Roho kĩgongona-inĩ kĩa Jehova ithiragwo nĩ marakara. Ndungata ici ngwenda mũmenye ũtungata ũcio mwatungata.
Ndungata ici ngwenda mũmenye ũtungata
Ũyũ mwatungata kũgarũrũka nĩakamũrathima.
mũgĩkaga
Nĩtũkiugei haleluya, tondũ ithuothe nĩtũmenyete kũrĩa tumĩte na tũrorete. Haleluya.
Amen.
Huduma hii ambayo umehudumu, iwapo hautabadilika, lazima Mungu akutembelee na akulipe. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ngai ti mũrĩa Praise the Lord.
Amen.
God is not inspectable for any person. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yeye hutamalaki na kutembea ili atembelee wale ambao ni wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kumalizia na mstari wa mwisho, mstari wa 11.
Amen. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu.
Bwana asifiwe. Heri ninyi wale watamnena mabaya na kuwashutumu kwa ajili ya jina langu. Ni Yesu mwenyewe anayesema maneno hayo. Safari hii ambayo tuko nayo si safari ya mteremko. Safari hii tunayo si safari ambayo ni temporary vizuri sana. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Lazima kujitie nguvu ndiposa ushinde. Haleluya.
Amen.
Ninaonaga mtu anapoanza safari, iwapo ametembea katika nyika, anakutwa na jua kama ni wakati wa kiangazi. Praise the Lord.
Amen.
Mvua ikianza kunyesha inamkuta mahali pale, ananyeshewa. Kama ni baridi ikishuka, anakutwa na ile baridi pale pale. Joto ikishuka inamkuta, kwa sababu si kwao. Bwana atukuzwe. Lakini shida ya Wakristo wamefanya nchi hii ni kwao.
Amen.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Lazima uelewe ya kwamba ile hali tunatembeaga nayo ni katika hali ya shida na mateso, lakini kuna yule ambaye anatushughulikia. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ili mapenzi na mkono wa Mungu uweze kuonekana katika maisha yetu. Praise the Lord.
Amen.
Let us take care in all means that we are doing. Bwana atukuzwe.
Amen.
Ili mkono wa Bwana ukae juu yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Uliza mwenzako, ũraigua atĩa ngoro-inĩ? Ngoro yaku rĩ, ĩraigua atĩa? Haleluya. Watu wengi wamekuwa na njaa mioyoni mwao. Bwana atukuzwe. Na njaa ikishuka inasababishaga unyofu wa mioyo. Praise the Lord. Hallelujah.
Amen.
Wacha watu wakuongee, wacha watu wakutukane, wacha watu wakuone kama haujielewi, lakini ukakalie nyumba ya Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Hapo ndipo utafarijiwa. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Wachana na wenye kukushusha, si wewe utawahukumu. Bwana asifiwe. Kaa katika maisha ya ushindi, ndiposa mapenzi ya Bwana ikutawale. Heri wenye mioyo safi, kwa sababu watakuwa wakirithi mbinguni. Tusimame na miguu yetu.
Yesu ndahoya mũrathimwo nĩwe ingiuma haha ũtandathimĩte. Yesu ndahoya
Kuna mtu katikati yetu amefika mwisho, hana tumaini, na moyo wake unauliza Mungu wake ako wapi? Kuja hapa, Mungu wako ako uhai. You are here with us today. I want to pray with you in the mighty name of Jesus. Tuna mwingine naye amefika mwisho, hana tumaini, amefika mwisho. Kuja hapa, nĩũkinyĩte mwisho. Kwĩna Ngai witũ wĩkaga maũndũ. Nataka kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu.
Kuria kuigaruo Baba uye lagani wonaga kuria kuigaruo Baba uye lagani wonaga.
Ni nani huyu kazi yake imeanguka, anashindwa ni nini inaendelea? Kuja hapa, wĩra waku nĩ ũkũgwa ũgwĩte, kazi imeanguka. Haleluya. Oh Jesus. Lord, I thank you.
Oh, Jesus.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Mfariji wa mioyo yetu.
Wastahili Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu wangu. Hakuna mfariji mioyo. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe Baba. You are holy, Jehovah Lord. You are worthy to be uplifted. You are worthy to be glorified. Hallelujah.
Inuka inaletaga shida katika maisha ya watu wa Mungu. Bwana tukuzwe. Leo nataka kuangusha madhabahu zote zinaponena katika maisha yenu. Nataka utusomee Isaya mlango wa 10 mstari wa 27. Haleluya. Kutoka leo, God is going to change your destiny. 10:27.
Isaya 10,
Msikize vizuri.
Isaya 10:27.
Yeah.
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, na mili yake na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Praise the Lord.
Amen.
Naamini mafuta na sipeanani mafuta, lakini naamini hii mafuta kwa sababu neno limetuambia ya kwamba machoki yote ya shingo itaondolewa mabegani mwako
Jesus name.
na nira zitavunjwa, lakini ni kupitia mafuta. Praise the Lord.
Amen.
Wakati unaona kazi inaanguka, kuna madhabahu inaongea.
Mm-hmm.
Wakati umefika mwisho na huna tumaini, kuna madhabahu inaongea.
Yes.
Kwa hivyo leo imani yako ndio itakutendea jinsi unavyotaka siku hii ya leo. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Leo ndio madhabahu inayoongea juu yako itaanguka. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Yesu ndahoya ũrathimwo nĩwe ingiuma haha ũtandathimĩte. Yesu ndahoya ũrathimwo nĩwe ingiuma haha ũtandathimĩte. Yesu ndahoya Thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesũ. Ngĩkaĩra thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba-inĩ, ĩrĩa yaitĩkire nĩ tondũ wa ithuĩ, na rĩrĩa
Ũgetana na igũrũ, ũgereria mwene
kwagĩa, Mwathani akanyamara. Na mũthenya wa ũmũthĩ arũgama mbere yaku rĩngĩ nĩ njĩra-inĩ,
Imaimekana
ũrakĩra Mwathani Tanyũrũra